Karibu katika YouTube channel yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kushare. Na usisahau kushika alama ya kengele ili ninapopost unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Leo nafundisha kuhusu mada mpya kabisa, ni mada ya karoti. Kama tunavyojua, wengi wetu tunajua carrot inatumika kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo carrot haina kazi hiyo peke yake kama nyewe mnavyodhania. Mnadhania kuwa ina kazi moja ambayo ni kazi ya kupikia. Lakini hii carrot haina kazi moja, ina maajabu mengine katika miili ya binadamu na maajabu mengine katika miili yetu ya kila siku. Kwa hiyo jamani, maajabu hayo tunataka tuyajue leo ni maajabu gani. Carrot inatukinga na magonjwa kama saratani. Wale ambao mnaiogopa saratani, ukila carrot unakuwa una uwezekano mdogo sana wa kupata saratani. Pia inasaidia sana wale wenye matatizo ya damu kupungua, inakinga damu isiwe inapungua mara kwa mara. Alafu tatu, inasaidia kusafisha damu yako, wale wenye bakteria katika damu inasaidia sana. Samanini kidogo jamani. Alafu pia wale wenye matatizo ya kuona, wale wenzangu na mimi ambao mnavaa miwani, hata kama huvai miwani macho yanakusumbua, hii carrot inaenda inatibu. Maana kuna vitamini ambazo ziko kwenye carrot, kwenye matunda mengine hakuna, lakini carrot imepewa uwezo huo wa kwenda kutibu magonjwa pia ya macho. Kwa hiyo pia inasaidia wale matatizo macho yanauma, haoni vizuri, basi carrot inafanya kazi hiyo. Pia wale matatizo ya mani ya kidney, wale matatizo ya kibofu, kushambuliwa na vibofu mara kwa mara, basi carrot ina uwezo huo ya kutibu matatizo hayo. Alafu carrot inasaidia sana wale wenye matatizo ya chunusi. Kama unasumbuliwa sana na chunusi, jamani, tatizo lako limefika mwisho, tumia carrot utaona maajabu yake. Pia wale wanaotaka ngozi zao ziwe laini na ziwe nzuri na ziwe zinavutia, tumia carrot kila siku kwa uweze kuboresha ngozi yako na uweze kuboresha muonekano wako wa kila siku. Kwa hiyo jamani, kuna watu hapo wanaweza kanipigia simu wakataka kujua unatumiaje karoti hii. Ushapata karoti zako kama hizi, tafuta karoti, pima maybe nusu au kilo moja. Mimi nitakuonyesha mfano ambao mimi nimetumia, ambao ninaweza nikatumia. Mimi nimekata kidogo baadhi ya karoti ambayo naweza nikakuonyesha kidogo mfano hii hapa. Unachukua karoti yako, unakata vipande vidogo vidogo, vipande kama hivi. Naona hivi vipande mmeviona, kama mjaona vizuri, let me touch it kama hiki. Ukishapata kata vipande vyako kama hivi, weka kwenye sufuria lako. Kwa mfano mimi nimekata kama hivi. Mimi nilipokata kama hivi, mimi naacha humu humu, nachukua maji ambao kama nikikata mwisho, nimekata yani zinafika humu, nachukua maji ambao yanalingana, labda maybe like here. Nikipata nachukua naweka katika moto, nachemsha maji yangu yakiwa yamechanganya pamoja na carrot vipande vipande. Nikishachemsha itabadilika rangi, nachukua nachuja na naanza kunywa kama tiba. Wale wenye matatizo ya ambao wanataka kutibu fanga, kutibu saratani, matatizo ya damu, ukifanya hivyo unapata uwezekano mdogo wa kupata magonjwa hayo. Kwa sababu na hiyo unatakiwa utumie mara mbili kwa siku. Tumia asubuhi na utumie na jioni pia. Wale wenye matatizo ya ngozi, wale wenye matatizo ya chunusi, wale ambao wanataka wenye matatizo ya macho, pia mwenye matatizo ya macho na yeye pia anafanya hivyo hivyo. Anatengeneza juice ya karoti. Akishapata juice ya karoti itaweza kumsaidia yeye kutibu tatizo lake la kila siku. Kama unataka kuwa ngozi yako kuwa laini, kusugua nje haitoshi peke yake, tatizo linaanzia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo pia ukinywa karoti ambao nimekuelekeza kama hii, basi wewe itakusaidia mara moja muonekano wako wa mwili wako utakuwa mzuri na utakuwa unavutia sana. Kwa hiyo karoti ina vitamini nyingi sana, nyingi sana. Kama unatumia kilo moja ya karoti, please tumia lita 1 ya maji. Kama unatumia nusu kilo ya karoti, please tumia nusu kilo ya maji. Yaani unaweka nusu nusu, ukiweka, yani kila kitu kinatakiwa viwe vinalingana, vibalance, vilingane huku, vilingane na huku. Hiyo itakuwa tiba yetu, itakuwa imeenda vizuri. Just tumia hii kama una matatizo ya damu, tumia hata kwa wiki mbili, tumia hata kwa mwezi, utaona mabadiliko mbalimbali. Kama wewe una swali, naomba uni comment katika video hii, uandike swali lako.
Naomba jamani, msipige simu kwa ajili ya kuniuliza kitu. Naomba mni comment katika video husika, kwa sababu ili niweze kujibu kwa muda ambao unafaa, kwa sababu saa nyingine nakuwa busy, sitaweza kujibu simu zote kwa wakati mmoja. Kila mtu ananipigia simu, kila mtu ananipigia simu, simu yenyewe kuna muda pia inazima. Kwa hiyo jamani, najibu comment katika video. Kwa hiyo naomba kila mtu una swali, comment chini ya video yangu, nitakuja nitajibu muda huo, hata kama nitachelewa, lakini nitakuja nitakujibu. Jamani, msipuuzie, karoti ni nzuri kwa afya. Mimi natumia. Je, wewe? Anza sasa kutumia uone mabadiliko ya karoti hii.